Masonic, njia rahisi ambao unaweza ukaelewa maana ya Freemason ni wajenzi huru, lakini neno hili si halisi linalobeba uwezo na ndani na kazi zinazofanywa mle ndani. Wanajiita Freemason, waliamua kuita hivyo kwa sababu za msingi, ili kuficha mazumuni yao ndani ya waumini na ndani ya watu mbalimbali ambao wataendelea kuishi katika dunia hii. Na watu wengi wamezidi kuingia mle ndani kwa kusema kwamba wanaenda katika masuala ya mafanikio, lakini kiukweli hawasemi vitu vilivyomo ndani, kwa sababu mafanikio ni siri. Kila mtu ana namna alivyofanikiwa kwenye maisha yake, lakini ukifika kwa shetani utachagua wewe unataka ufanikiwe kwa njia gani. Kwa hiyo nikaingia katika imani za mashetani, nimesema Freemasonic. Na nitakuambia ndani ya siku hizi kadhaa kwamba unapotamka neno Freemason kuna vitengo unavitamka. Unatamka humo ndani kuna mabenki, yani mambo ya mafedha, pesa, hizi pesa za ulimwengu. Maana yake ndani yake ndio imebeba Freemasonic. Hizi pesa, noti hizo unazoziona zote ni mkono wa shetani unaotengeneza. Ukiangalia 500 iliyopita ya noti ya zamani, hiyo noti hiyo 500 walioitoa yenyewe ndio ilikuwa inavungua siri zote za kifrimasoni na mifumo mle ndani. Ukichukua ile noti unaipandisha juu kwenye mwanga kama hapa, ingekuwepo ningekuonyesha hata wewe mwenyewe ukiangalia katikati utakutana kuna joka kubwa sana ambalo limezunguka kama kuna sehemu moja limezunguka hivi. Hilo linatafsiri kwamba yani pesa zote zimekaa kwenye kitovu cha shetani, ndicho kinachoendesha dunia hii. Kwa hiyo pesa zote unazoziona hizi zina mfumo wa kishetani, na ndio maana pesa leo ukiikuta hapo unatembea kwa miguu, ukikuta hapo ulikuwa hujui, ukiona lazima moyo wako upige pa, useme jamani vipi? Kama 500 tu moyo wako utapiga pa, 10,000 ukipiga ndio moyo utaenda mbio, maana ni nguvu ya shetani. Lakini natamani nikwambie upate ufahamu ili upate kuokolewa na mitego ya shetani kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo nikaingia ndani humo, ndio maisha niliyoishi. Nimeabudu, nimetoa kafara. Unapoona hapa usizani hatukutoa kafara. Wewe hapo unajiita ni mdhambi katika wadhambi, umekataa kuokoka, unajiona umefanya mambo mabaya sana, lakini sikiliza, unavyotuona tumesimama hapa, tumechinja na tumeua, tumeteka. Haleluya. Yesu anasema kwamba nitakusamehe na nitasahau kabisa. Na ndio hapa nimesamehewa, ninaamini kwamba nimesamehewa na ninauona uzima wa milele. Haleluya. Mwamini Yesu jioni ya leo, hata kama umetenda dhambi atakusamehe na atasahau kabisa. Sikiliza, tumeua na tumechinja. Kwa hiyo ina maana unavyotuona hapa tunamsema Yesu kama alivyo, ametusamehe dhambi zetu. Tulikuwa wauaji kama wakina Paulo. Paulo alikuwa anaitwa nani zamani? Alikuwa anaitwa Sauli. Na mimi nilikuwa Sauli wa kipindi hiki, niliua na kuchinja na kutoa kafara, na sio kafara za mbuzi. Mwambie jirani yako, wewe unatoa kuku, sisi tunatoa watu. Tumetoa watu. Sasa siwezi kukwambia nilimtoa nani. Haleluya. Wewe jua nilitoa watu. Tumechinja, tumeua. Uone hao wachungaji unakuta amekatika tu. Alikuwa hana nguvu ya Mungu. Tumechinja, tumeua. Unajifanya mimi nina Bwana. Hey, nina Bwana. Utakutana nacho siku moja. Huyo Bwana atakaa pembeni asema sasa kaa mwenyewe. Usianze kujishatua hapa mbele hauna Bwana. Jivunie ukiwa na kweli na Bwana kwa jina la Yesu. Hakuna nyamkela atakayekugusa kwa jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Au nadhani nakutania. Niko kule ninakaa kwenye hoteli kule. Karibu mchawi. Nakukaribisha. Niko chumba namba 111. Karibu. Mchawi upo? Tukuzike kesho. Ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanayo furaha katika siku ya leo?
Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Mwongezee tena Jehova makofi na vigelegele ya juu. Mwambie jirani yako, mbona umenuna kiasi hicho? Unachekeaga wapi wewe? Anakujibu akiwa na furaha kweli? Hebu mwangalie tena, muulize unachekeaga wapi? Kama anakujibu polepole, ujua chuma ulete rafiki yake huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Weka makofi na vigelegele kwa Jehova. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umekusanyika hapa. Lakini kabla ya yote nimshukuru mchungaji pamoja na timu yake, na Mungu ambariki sana. Nisikuchoshe, natamani usimame ili tumtukuze Mungu kidogo, si ndio? Wangapi wanataka niimbe? Basi kama unatamani tuimbe, simama kwa miguu yako. Mji wa Katavi, najua kabisa kwamba kuna watu wengi wamenipigia simu huku muda mrefu sana, lakini neema ya Mungu huwa inatujilia kwa majira yake. Naamini kuanzia kesho mpaka Jumapili watu mbalimbali kutoka vijiji tofauti tofauti wamenihakikishia watafika, na wengine wanatoka Mwanza kabisa. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kuombea mkutano kwa sababu tunazunguka, na katika kuzunguka majira ya kufika kila mahara, Mungu ndiye anatujalia. Tunatamani tufike kwa wakati, lakini wakati wa Mungu ndio sahihi sana. Kwa sababu ndo wakati wa Mungu sahihi kuwepo hapa, basi tambua kuna mkono wa Mungu unaenda kukubadilisha maisha yako. Ongeze Yesu makofi na vigelegele. Sasa swali langu ni moja, tuimbe wimbo gani? Oh. Nataka niulize tena, tuimbe wimbo gani? Siku moja Mama Samia akauliza swali, mnachanja mchanji? Watu walisikika kitu ambacho sio lugha iliyoeleweka. Wengine wanasema tunachanja, wengine hatuchanji. Kwa kilichosikika tunachamchanjanji. Sasa hapa tusikike tujue moja, tuanze na wimbo gani? Wangapi wanasema ona wanavyo mwabudu? Haya, nauliza tena, wangapi wanasema tuimbe wimbo mpya? Basi sawa, rafiki yangu, hiyo imepita, wengi wape tuimbe. Sasa tusogee, hii nafasi hii sio nzuri hii. Tunataka huu wimbo, nadhani umeendelea kubadilisha duniani watu. Ninaomba pale kuwepo na watu hapo ili tuchukue video kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu kwamba ni siku ya kwanza ya kufika Katavi. Kwa hiyo watu wa mikoa tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti waweze kuona kwamba kweli mkutano umeanza. Kwa hiyo nyanyuka hapo ulipo, sogea tu hapo, ufunge eneo hili, na rafiki yangu uliyeko kule mbali, sogea tu, wote tumtukuze Bwana na Mungu atakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Sogea tu kabisa haraka haraka, alafu DJ wangu niandalie huu wimbo ili tuendelee sasa kwenda kuimba. Yeah, unaruhusiwa kabisa, unaruhusiwa kabisa. Wangapi sasa wako tayari kuimba? Kama uko tayari, weka makofi na vigelegele juu. Halafu weka makofi juu hivi, halafu hebu fanya namna hii. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Halafu piga makofi yako juu. Piga tu makofi juu namna hii. Pigia Yesu makofi na vigelegele, tu makofi. Piga tu makofi. Halafu tuimbe. Ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia. Mamia kwa mamia.
Sana mzee. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Ongeza makofi ya juu, shangwe kwa Yesu. Wangapi wanayo amani katika siku ya leo? Rudi ukae, mwambie jirani yako usinitikise. Huwezi kujua Mungu kwa nini amekupitisha hapo. Inawezekana hapo unapita kwenye jaribu kali, hata marafiki na wachungaji wanaona kana kwamba umechanganyikiwa. Hata mtu ukimweleza habari ya uzito unaopitia, hakuna mtu anayekueleza anakuelewa. Nataka nikwambie, yupo Mungu wa mbinguni atakuelewa endapo utamwachia moyo wake na kumkabidhi mapito yako. Haleluya. Usimwangalie mwanadamu ambaye anakuvunja moyo. Ukitaka faraja kwa mwanadamu lazima uweze kurudi nyuma. Na mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa, kazi ambayo unatakiwa kuifanya ili uweze kufikia ndoto ama destiny ambayo unayo kwenye moyo wako, usitafute ushauri wa mwanadamu, tafuta ushauri wa Mungu, ndiye anayeweza kukushauri na ukafika unakotaka kwenda. Haleluya. Ukiona hapa sisi tumesimama, ukiona hapa tunasimama mahala watu wanasema kuna mtu amesimama, hatukuwa hivi tulivyo. Tulikuwa watu wa hali ya chini, watumwa wa dhambi kabisa. Tulikuwa watu ambao hatuwezi kuelezeka kwa mwanadamu akafurahia historia, maana tumezaliwa sehemu duni sana. Tulikuwa watu wa kudharauliwa kuliko wewe ambavyo unavyoona kwamba una maisha duni. Nataka nikwambie, unayemuona hapa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kutupwa, hastahili hata kumsalimia. Ni ukoo ambao ni wa maskini sana, ni ukoo ambao kuweza kusomesha hata watoto. Nataka nikwambie, unayemuona hapa hajawahi kukanyaga shule kusoma, hajawahi kuingia darasani kusoma IAO, lakini yule mfalme wa falme unapomsikia anaweza kukusomesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya. Sikia, kuna mambo ambayo unahisi kama yawezekani. Ukimwamini huyu Yesu ambaye ninakuletea kuanzia siku ya leo, aliyefinyanga maisha yangu na kubadilisha historia, leo ni yule ambaye alikuwa anaitwa hajasoma. Lakini sikia nikwambie, Bwana ana uwezo wa kukusomesha hata usiku wa manane umelala, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kikubwa kinachohitajika, weka imani na uvumilivu kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna linalomshinda Mungu kwa jina la Yesu. Hakuna wachawi wanaoweza kuzuia maisha yako. Hakuna Freemason awezaye kuzuia maisha yako. Hakuna waganga wanaweza kuzuia maisha yako. Hakuna adui yeyote anayeweza kufukia maisha yako chini. Yupo mwanaume Yesu anaweza kutangaza kesho yako mpya, na ndiyo ninayemleta jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, yes. Kwa hiyo tunaposimama hapa hatutoi jasho bure. Tunapofunga vyombo hivi vimefungwa kwa sababu unahitajika uinuke tena. Yaani sikiliza, unapoona jopo hili lote limekaa hapa na viti vimefungwa hapa, ni kwa sababu ya roho yako iliyolala inyanyuke tena, itazame mbele. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, ipo habari njema ambayo hujawahi kuisikia jioni ya leo. Ipo habari njema yenye matumaini ambayo hujawahi kusikia kwa macho yako. Yupo Yesu amekuja kwenye maisha yako, anahitaji kukuonyesha mambo mapya. Yeye anasema ukimsikiliza atakuonyesha mambo ya sirini. Kuna watu hawajawahi kuyaona mambo ya ajabu ya Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapo ulipo unajua wewe hujayaona mambo. Unapotuona hapa tumesimama, tumeyaona mambo na bado tunayaona mambo. Wangapi wanatamani jioni ya leo wayaone mambo? Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Sikiliza, kwa sababu ni siku ya kwanza, natamani ujue anayekuhubiri hapa hakuwa tajiri, anayekuhubiri hapa hakuwa na pesa, Anayekuhubiri hapa kuzaliwa familia yenye utajiri. Natamani ujue kwamba huyu anayesimama hapa amevaa jumba la laki ngapi hapo, alikuwa hana uwezo wa kuvaa hiyo suti. Sikiliza nikwambie, huyu anayekuhubiri hapa natamani ujue neema ya Yesu imembadilisha kwa jina la Yesu. Hiyo neema jioni ya leo utaipokea. Haleluya! Mtikise jirani yako, shida yako umekata tamaa. Kwa sababu umekata tamaa, inuka leo. Inuka leo. Mwambie yupo mwanaume Yesu. Yupo Yesu leo. Yupo Yesu kwenye mkutano. Inuka leo. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe na haraka. Mtumishi anasema usiwe na haraka, kuna jambo zuri leo utalipata kwenye maisha yako. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anaweza kubadilisha. Anza leo leo kuanza kusema mimi sio wa hali ya chini. Biblia inasema hivi, mtu atakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Watu wa Mungu mlioko huko mbarikiwe sana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Nimeambiwa wewe mwinjilisti, lakini kabla hujasema mimi najua wewe ni mwinjilisti. Maana wainjilisti wana chapa zao. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mashindano yale yalikuwa yanakusanya watu wengi, kila mkoa wanatakiwa watoke watu wanne wanaokuja Dar es Salaam. Unajua watu wa mikoani wanajua ukifika Dar es Salaam umefika mwisho wa dunia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasema hapa naenda mwisho wa dunia. Nafanya vyote mpaka nikaone mwisho wa dunia, Dar es Salaam. Kwa nilipofika pale wamesema mtu atapewa milioni 50 akishinda. Mimi nikasema haina haja ya milioni 50, mimi nataka nifike mwisho wa nini? Dar es Salaam. Kwa mimi nilikuwa naimba natamani kukanyaga Dar es Salaam. Halafu wakasema hauendi kwa basi, unaingia kwa ndege. Nikasema hapo ndo penyewe. Kumbe ukuimba unaenda na ndege tena, unapaa angani, unamkaribia Mungu. Nikasema bora hata nipande tu ndege afu nishuke niwaambie nyumbani nilipandaga ndege nilienda kula. Natamani nikwambie jioni ya leo, ukimwamini Yesu utapanda ndege na itakuwa kitu cha kawaida. Ongeza makofi mwenye mtu mwenye imani hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna level ya kufikiri mwanadamu yani unajua, ngoja nikwambie, shetani anatufanyaga duni sana. Neema ya Mungu iko kwetu kubwa sana, na anasema anatuwazia mambo makubwa sana. Halafu wewe unaanza kujiona kinyongorotoko kidogo kidogo, unamuona mchawi unaanza kupiga pressure pressure, wakati mchawi ni kisisimizi kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, unaanza kujiwazia mambo madogo madogo. Yaani mimi nasema hata nikipanda tu nikashuka, Mungu anasema usijiwazie hivyo, haiwezekani upande ushuke. Anatamani ukipanda upande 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 upande, iendelee milele na milele, jina lake litukuzwe. Haleluya. Mungu hataki tujione watu wa kawaida, hataki. Kwa hiyo nikawa nashindana pale mashindano haya, watu wanne wanahitajika, watu walikuwa karibu 5,000. Kwanza saa 11 tumepanga foleni ili kusudi tufanyeje, tukaingie kusanya fanya usaidi kabisa. Nakumbuka nilipokuwa mdogo niliwahi siku moja kwenda usiku kupanda haya madude haya. Nyinyi mnajua magari ya usiku, mnayajua. Unavaa nguo hapa, unaficha, hakuna cha baba, hakuna cha nani, unapanda yale magari. Kuna natamani nikuonyeshe kwanza kabla hujasikiliza ujumbe, ili uelewe Yesu anaweza kukubadilisha leo leo. Haleluya. Kwa nilikuwa napanda hayo mandege hayo ya usiku. Mtu wa Mungu, Nimefika Bongo Star Search. Mimi mwenyewe nilikuwa Concord. Uchawi tukaanza kutafuta sasa. Sasa jambo limegeuka tena, sio la kufika mwisho wa dunia. Nishafika mwisho wa dunia hapa sasa nasema kumbe kuna hela. Sasa hapa natafuta hela. Kuna wachawi wa kusini Sumbawanga walikuwepo. Wachawi wa Mwanza kutoka huko tulikotoka tulikuwa nao. Kwanza tulishindania pale Mwanza airport. Tukarogana hapo airport vya kutosha. Halafu mchawi unajua mjinga sana, mwambie shetani mjinga sana. Shetani ana wivu ajabu. Yaani mchawi anaga sababu ya kukuroga, anakuroga tu bila sababu. Hata kama ni mgeni. Yaani mimi nimekuja kama hapa, hanijui, anaanza kukuroga. Usiwe na roho hii jamani. Hii roho ya wivu kwa mtu ni uchawi uliokamilika. Ukiona unamuonea wivu mtu mjui, wewe una uchawi uliokamilika. Ukitaka kufanikiwa, mtie moyo mtu ili ainuke. Akiinuka na wewe unainuka kwa jina la Yesu. Sasa hapo tunaanza kurogana airport mchana kweupe. Wale watu ambao wanafanya kazi pale hawatuoni. Sisi tunashindana hapa, wewe mimi ndo naenda kubeba hizo milioni 50, wakati hatujui hata huko tutakutana na nini. Tunalogana sisi wenyewe kana kwamba tumeshajua huko tutakutana na waimbaji wa namna gani, labda ni wachawi zaidi yetu. Tunalogana hapo Mwanza airport, tukarogana. Namkumbuka nilikuwepo na dada yangu mmoja hivi, tumetoka nao Mwanza. Wewe unawajua kama ulifuatilia. Wangapi walifuatilia mashindano ya Bongo Star Search ya kwangu mimi? Kuna hata mmoja hapa aliyefuatilia mashindano ya Bongo Star Search? Hata mmoja? Mmoja tu. Mwingine. Kwa hiyo naongea hapa ni story. Hebu nyosha mikono watu wote hivi. Nyosha tu mkono wako juu. Ehe, sawa. Sasa wangapi hapa wana smartphone? Hebu nyosha mikono juu hivi. Wangapi wana viswaswadu? Mchungaji, hapa una kazi. Hapa una kazi. Yaani hii roho ya kubaki kwenye viswaswadu lazima ishindwe leo. Sasa ndo tunaanza kutegua mitego kuanzia leo. Haiwezekani mlokole umekaa na kiswaswadu dunia hii ya leo. Dunia inaenda hivi, wewe unaenda hivi. Vipi wewe? Umeokoka sana au? Hii dunia hii ni ya kupata kibata ni cha tochi. Mlokole. Halafu unasema nimeokoka na mpenda Yesu. Unamdhalilisha Yesu. Mwambie jirani yako toka kwenye roho ya kiswaswadu kwa jina la Yesu jioni ya leo. Mwambie jirani yako mtumishi, wiki hii mwambie kwamba jirani yako asinune, injili hii ni ya kupasua pasua. Mungu hataki watu wawe masikini. Roho ya umasikini ni utumwa na ya shetani. Haina uhusiano na baraka za Mungu. Ukiona mtu hapa ana uhitaji uliopitiliza, hana uwezo hata wa kununua simu, kuna shida katika wokovu wake. Yaani hapa tutarekebishana watu wa Mungu. Wangapi mnataka turekebishane? Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Yaani unakuta mtu ameokoka kabisa na anasema anampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema Bwana wetu ni tajiri. Acha. Alafu una kiswaswadu. Wewe mtu wa Katavi wewe. Huyo Yesu unamdhalilisha. Wewe mama, Yesu unamdhalilisha. Mlokole gani huwezi kununua hata kiswaswadu? Huyo Yesu wako ana nguvu gani sasa? Lazima tubadilike, tujue Yesu wetu ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Yesu Tuita tuteseke, ametuita atubadilishe rohoni na mwilini kwa jina la Yesu. Yesu abadilishi rohoni tu, Yesu anabadilisha mpaka mwilini ili utukufu wake usitukanwe. Haiwezekani uhubiri, umemaliza kuhubiri hapa afu nguo imechanika, watasema amehubiri, lakini umeiona nguo? Maanake wanasema lakini tayari lile somo lako halina kazi kwenye kichwa chake. Kilichobaki mada ni nini? Koti limechanika. Mwinjilisti, usiache kunyosha kusuti hiyo. Kunyosha nako kuna utukufu. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Leo tunasalimiana, mwambie jirani yako mtumishi anatusalimia tu leo. Mwambie jirani yako mtumishi anatusalimia tu leo. Mwambie usiwe na haraka, mambo yako mengi. Roho ya umaskini leo lazima tuikatae. Mimi nazungumza nilikotoka, naelewa. Ukiona maisha yako hayabadiliki kiroho miaka miwili mfululizo, okoka upya. Okoka upya. Mimi waga nakuta wachungaji nawaambia kabisa, wewe usinitanie, wewe mchungaji una malinjilinji. Haiwezekani. Hakuna situation ambapo yeye anaonyesha kiwango cha kiroho kuwahubiria watu wengine kwa matendo. Mchungaji kabisa, suti ni ile ile miaka miwili mitatu. Miaka miwili, Mungu gani aliyekuokoa wewe? Unajua, tuacheni injili za uongo. Ni rahisi sana maskini kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, halafu ni vigumu sana tajiri kupenya. Acha mafundisho hayo ya uongo ya shetani. Lazima kwa Bwana tubarikiwe duniani, lazima tujenge duniani, lazima tuendeshe magari duniani, lazima tumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Weka makofi na vigelegele, haleluya! Yaani wewe unafika ndani ya supermarket unauliza uliza, shilingi ngapi hapa? Yaani umefika hotelini lazima uulize kuna wali maharage. Wewe acha kuuliza uliza. Hakuna cha wali maharage. Ukishaokolewa ingia popote, agiza chochote, anza kula kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yaani unakuta mlokole, eti mlokole anasema nimekombolewa. Unafika hotelini huko na mke wako, kwanza unamweka nyuma, mama subiri kidogo. Wewe mhudumu njoo, njoo, njoo. Mhudumu anakupa menu yenyewe ya Kiingereza, anakuambia no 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 no. Unasema sikiliza, sogea basi. Shingapi wali maharage upo? Yaani anauliza tayari tayari ajihami. Hiyo roho ya umaskini. Ukishakombolewa lazima uhitaji neema ya mwilini kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa jina la Yesu. Tuliokombolewa tunakushuhudia hapa, hatukuwa hivi tulivyo. Tunakuambia hivi, kama hujampata Yesu jioni ya leo, mpate Yesu ninayemleta kwako. Yeye anakubadilisha mwilini, anabadilisha na roho yako kwa jina la Yesu. Inuliwa leo jioni ya leo, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Yesu unapompata, sikiliza, yeye akomei rohoni peke yake, anakufanya utukufu ndani ya mwili wako na anakufanya utukufu kwenye muonekano wa nje. Unapomtangaza Yesu unasema ni Bwana wa mabwana, watu wanapokutazama wanasema Yesu huyu ni Bwana wa mabwana, kweli lazima inuliwe. Haiwezekani unasema ni Bwana wa mabwana halafu wanatazama minguo yako uliyovaa, watu wanakataa injili yako. Lazima umdhihirishe Yesu kwa ukweli ndani yako. Lazima Yesu adhihirishwe katika matendo ya mwili na ndani ya roho yako. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Mwambie jirani yako, mtumishi anataka kuanza kuhubiri sasa. Hebu sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Biblia inasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Haimaanishi kwamba matendo tu ya utakatifu. Sikiliza, anamaanisha kwamba matendo hata katika mwili kufanikiwa. Maana yake hata hayo ni matendo yanayomdhihirisha Yesu na utukufu wake. Haiwezekani kwamba wewe unasema ni mtakatifu, lakini maisha ya mwilini mwako yanaonekana ni choka mbaya. Maisha ya choka mbaya ni ya shetani, maana ni uchoka mbaya ni wa shetani. Huo ni utumwa, huo ni utumwa. Lazima matendo ndani ya matendo na imani yako lazima vifanane kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ongeza makofi kwa Yesu. Ninasema na watu walokole wa leo, anaposema imani bila matendo imekufa, maana yake kama hujampokea Yesu wa kweli, utajikuta unaishi katika masuala ya kuombaomba, wakati Yesu kwako ameshakuingia ndani yako. Ukishampokea Yesu wa kweli, lazima afanye operation kwenye roho na anarudi kwenye mwili. Nataka nikuhakikishie, ukiona unasema umeokoka lakini matendo na imani yako havifanani, bado hujampata Yesu. Uliyemwokota ni Yesu bandia. Walokole wengi wanajitukuza na kujisifu kwamba wana Yesu wa kweli, lakini kiukweli hawana Yesu wa kweli wengi leo. Anaposema imani bila matendo imefanya nini? Nisikize vizuri. Ni kweli umeokoka mtumishi wa Bwana, na watu wanasema wewe umeokoka, unawezaje kumhubiri mtu amenunua V8? Mtu mchungaji, mtu aliyenunua V8 huwezi kwenda kumhubiri? Sana anatakiwa kahubiriwe, si ndio? Anatakiwa aokolewe, si ndio? Hivi mtu aliyeokoka kabisa, unajua, ngoja nikwambie, unafika mtu ambaye hajaokoka amenunua V8, Ni tajiri, halafu hamjui Yesu, hamjui Mungu, halafu wewe umesema umeokoka, unataka kumpa habari za Yesu anayeokoa, utamwingia vipi huyu mtu?
Yaani hii
Maanake akianza ukimwambia Yesu ni Bwana, ana nguvu, anaweza kukupa utajiri, akikuangalia kwanza anasema hey, kama ndo Yesu huyu nataka nimfuate ulivyo hivi, hapana, haiwezekani. Anagoma. Maana akasema mbona si kama ndo hivyo siwezi kumfuata Yesu wa hivi. Maanake Yesu anaposema imani bila matendo imekufa, haimaanishi matendo ya utakatifu tu. Lazima uzilishwe nje, utukufu uzilishwe. Lazima unapotembea waione nuru ya Mungu ndani yako, wauone utukufu ndani yako. Haiwezekani kila ukitokea kule wewe una shati la njano tu, ni hilo hilo, halafu unaitwa mlokole, wamekukalili. Yule kijana mwenye shati ya njano unamjua? Yule binti. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanahitaji kubadilishwa kwa jina la Yesu? Weka makofi na vigelegele, haleluya. Sasa nimalizie sasa kujitambulisha, twende kwenye neno. Dakika zetu ni chache, nitazikimbiza sasa. Ni saa 11 na dakika 56. Nitatumia dakika 15 ili nikuwakaribishe kwa ajili ya kesho, ili ualike watu wengine tunapoenda kuanza sasa. Maliza kujitambulisha. Kuna wengi wananifahamu pia kupitia ajali mbaya iliyonitokea wakati nimeshinda mashindano Bongo Star Search, nimeshinda, nimemaliza, nikawa nimekumbwa na shetani. Shetani akaniita ili nimtumikie. Nikaenda kuingia katika mashindano hayo ya kidunia, na baada ya kutoka nimekuwa mtu maarufu, kwa sababu shetani anatamani watu maarufu ili awatumie. Watu wengi wanawasikiliza watu maarufu ili awatumie. Na leo katika nchi ya Tanzania tunao vijana wengi wanamuziki walio mawakala wa shetani katika nchi ya Tanzania. Na hili wiki tutajifunza mambo mengi na siri nyingi sana mpaka tunaingia Jumapili. Haleluya.
Amen.
Kijana, mama, maeneo ulipo, natamani ukabadilike kwenye mkutano huu. Yaani ukabadilike rohoni na mwilini kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe kama hivi nilivyofika na zaidi ya vile nilivyofika kwa jina la Yesu. Ukamiliki vitu ambavyo hujawahi kumiliki, kama mimi ambavyo sikuzani, leo namiliki magari na majumba kwa jina la Yesu. Leo naajiri watu ambao hawakufikiri kuajiriwa. Mimi ni bosi, sijasoma, wamesoma ili niwaajiri kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu. Pokea. Haleluya. Sikiliza vizuri.
Nimekuwa mtu maarufu nikaitwa, ilikuwa ni posta pale Dar es Salaam. Ukifika nenda Dar es Salaam pale utakuta kuna jengo moja pale, posta linaitwa Freemasonic. Kwa hiyo ndipo nikaingia katika imani za kishetani. Imani za kishetani ni kumwabudu shetani. Freemasonic, njia rahisi ambao unaweza ukaelewa maana ya Freemason ni wajenzi huru. Lakini neno hili si halisi linalobeba uwezo na ndani na kazi zinazofanywa mle ndani. Wanajiita Freemason, waliamua kuita hivyo kwa sababu za msingi, ili kuficha mazumuni yao ndani ya waumini na ndani ya watu mbalimbali ambao wataendelea kuishi katika dunia hii. Na watu wengi wamezidi kuingia mle ndani kwa kusema kwamba wanaenda katika masuala ya mafanikio, lakini kiukweli hawasemi vitu vilivyomo ndani, kwa sababu mafanikio ni siri. Kila mtu ana namna alivyofanikiwa kwenye maisha yake, lakini ukifika kwa shetani utachagua wewe unataka ufanikiwe kwa njia gani. Kwa hiyo nikaingia katika imani za mashetani, nimesema Freemasonic. Na nitakwambia ndani ya siku hizi kadhaa kwamba unapotamka neno Freemason kuna vitengo unavitamka. Unatamka humo ndani kuna mabenki, yani mambo ya mafedha, pesa, hizi pesa za ulimwengu. Maana yake ndani yake ndio imebeba Freemasonic. Hizi pesa, noti hizi unazoziona zote ni mkono wa shetani unaotengeneza. Ukiangalia 500 iliyopita ya noti ya zamani, hiyo noti hiyo 500 walioitoa yenyewe ndio ilikuwa inavungua siri zote za kifrimasoni na mifumo mle ndani. Ukichukua ile noti unaipandisha juu kwenye mwanga kama hapa, ingekuwepo ningekuonyesha hata wewe mwenyewe ukiangalia katikati utakutana kuna joka kubwa sana ambalo limezunguka, kama kuna sehemu moja limezunguka hivi. Hilo linatafsiri kwamba yani pesa zote zimekaa kwenye kitovu cha shetani, ndicho kinachoendesha dunia hii. Kwa hiyo pesa zote unazoziona hizi zina mfumo wa kishetani, na ndio maana pesa leo ukikuta hapo unatembea kwa miguu, ukikuta hapo ulikuwa hujui, ukiona lazima moyo wako upige pa, useme jamani vipi? Kama 500 tu moyo wako utapiga pa, 10,000 ukipiga ndio moyo utaenda mbio, maana ni nguvu ya shetani. Lakini natamani nikwambie upate ufahamu ili upate kuokolewa na mitego ya shetani kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo nikaingia ndani humo, ndio maisha niliyoishi. Nimeabudu, nimetoa kafara. Unapoona hapa usizani hatukutoa kafara. Wewe hapo unajiita ni mdhambi katika wadhambi, umekataa kuokoka, unajiona umefanya mambo mabaya sana, lakini sikiliza, unavyotuona tumesimama hapa, tumechinja na tumeua, tumeteka. Haleluya. Yesu anasema kwamba nitakusamehe na nitasahau kabisa, na ndio hapa nimesamehewa, ninaamini kwamba nimesamehewa na ninauona uzima wa milele. Haleluya. Mwamini Yesu jioni ya leo, hata kama umetenda dhambi atakusamehe na atasahau kabisa. Sikiliza, tumeua na tumechinja. Kwa hiyo ina maana unavyotuona hapa tunamsema Yesu kama alivyo, ametusamehe dhambi zetu. Tulikuwa wauaji kama wakina Paulo. Paulo alikuwa anaitwa nani zamani? Alikuwa anaitwa Sauli. Na mimi nilikuwa Sauli wa kipindi hiki, niliua na kuchinja na kutoa kafara, na sio kafara za mbuzi. Mwambie jirani yako, wewe unatoa kuku, sisi tunatoa watu. Tumetoa watu. Sasa siwezi kukwambia nilimtoa nani. Haleluya. Wewe jua nilitoa watu. Tumechinja, tumeua. Uone hao wachungaji unakuta amekatika tu. Alikuwa hana nguvu ya Mungu. Tumechinja, tumeua. Unajifanya mimi nina Bwana. Nina Bwana. Utakutana nacho siku moja. Huyo Bwana atakaa pembeni anasema sasa kaa mwenyewe. Usianze kujishatua hapa mbele hauna Bwana. Jivunie ukiwa na kweli na Bwana kwa jina la Yesu. Hakuna nyamkela atakayekugusa kwa jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Au nadhani nakutania. Niko kule ninakaa kwenye hoteli kule. Karibu mchawi. Nakukaribisha, niko chumba namba 111. Karibu. Mchawi upo? Tukuzike kesho. Ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Sikiliza jambo hili. Kwa hiyo nimeishi maisha hayo.
Lakini Yesu alinipitisha huko ili leo nije nikuhubirie hapa, ili leo Tanzania iokolewe, ili Tanzania ibadilishwe. Na leo nataka nikwambie, wapo mitume, wapo manabii, wapo wachungaji walioingia mle, na tutawafunua hapa, maana injili hii ni pindapinda, inanyoosha. Nadhani wewe unanifahamu, wala sijawahi kupindisha.
Amen.
Ukikaa hivi tunasema hivi, nyekundu hii ni nyekundu, nyeusi ni nyeusi. Hakuna mafuta, hatukupaki mafuta, hatukufichi, tunasema. Basi tarajia sasa kuanza kufunguliwa. Mwambie jirani yako, weka makofi na vigelegele. Mwambie.